Part 2 ya Life with Nwigwe's inaanza Joy akiwa kapigishwa magoti hapo nje kwa kosa ambalo si la kwake kabisa. Na mzee pia ndo alikuwa katoka kazini muda huo, akapaki gari pembeni pale, akashuka akamuuliza shida nini, mbona umepiga goti hapa nje? Akamnyanyua kwanza akasema anti kampa adhabu, kamwambia piga magoti hapa mpaka atakaporudi. Mzee akatoka pale akawahi chumbani kumuuliza mkewe nini tatizo, mbona kampa mtoto adhabu kule nje kwenye jua kali kama lile? Mama akamwambia yeye upo bize kuuliza kwa nini nimempa adhabu. Kweli kabisa, bila kuuliza kafanya kosa gani? Mbona hilo swali hujauliza? Mzee akasema niambie sasa kafanya nini mpaka apige magoti kule nje. Mama akaendelea kusema kwamba ni bora ungemuuliza yeye, analeta tabia za hovyo kwenye nyumba yangu, leo kamleta mwanaume. Unamaanisha nini kusema hivyo? Namaanisha nini kusema hivyo? Kwamba ni jambo la kushangaza. Mamake huyu msichana si alikuwa malaya? Kipi cha ajabu hapo? Kaige kutoka kwa mamake. Yo, ikabidi kwanza mzee amrudie Joy huku kuongea naye vizuri, maana hii ishakuwa mbaya. Ajue mkasa mzima, je, yasemayo ni ya kweli? Akamletea kwanza Joy maji, maana maswali anayokwenda kumuuliza hapo ni mazito kidogo. Joy kweli akayapokea maji yale, akayashusha, kisha akaanza kufunguka gazeti zima kurasa kwa kurasa. Mzee akamwambia ninachotaka ni ukweli tu hapa. Akaanza kusimulia pale, alisimulia vizuri sana yani, hatua kwa hatua, kiasi kwamba mzee alishtuka kama kweli naye alikuwepo kwenye tukio hapo. Akaongea mpaka alivyokuta wana kiss. Mzee akaduaa, binti yangu ana kiss na mwanaume, kama wamefikia huko sitakuwa basi mambo mengine washamalizana kitambo. Joy akasema mimi nilipiga kelele, nilipiga sana kelele, mwisho wakaamua kuletana mpaka huku. Nikawafuata nikawaambia natizama movie za Mswahili, kama vipi wajiunge pamoja nami, ila hawakutaka kabisa kujiunga nami, walitaka waendelee na walichokianzisha. Ndipo jamaa akasema anataka maji, Amelia akamfuatia maji jikoni. Alipotoka ndipo Auntie Tara pia akaingia, akanikuta naye hapo nikiwa namuuliza maswali kwa nini anatoka na ndugu yangu. Ila baada ya hapo auntie akasema eti ni mimi nahusika na yule jamaa alitoroka. Upande wa Amelia mimi sijui alitokea wapi, ila alikuwepo humu ndani pia. Mama naye akaja pale akamuuliza, kwa hiyo unamsikiliza huyo msichana badala ya kumpa adhabu au mimi uniamini siku hizi? Akamuuliza umesikiliza upande wa pili? Umempa muda wa kuongea na kumsikiliza kilichotokea hapa nyumbani? Mzee akasema hapo hapo wawili, kuna uwezekano lolote lile kutokea kati yao wote wawili. Mama akasema binti yangu yupo wapi sasa? Yupo shule huko sasa hivi. Kama Amelia ndo alileta mwanaume, sasa hivi yupo wapi? Maana sasa hivi yupo shule na mwanaume nilimkuta humu ndani. Mara Amelia mwenyewe pia akaingia pale. Swali la kwanza mzee kuuliza, umetoka wapi? Yo, mwanafamilia, na kukumbusha hii ni Life with Nwigwe's Part 2. Kama hukuona part 1, click hicho kipop-up kilichotokea upande wa juu hapo, kitakupeleka kwenda kuona full recap. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Mimi ni storyteller wako Nite Cleymswahili. Mzee aliamua kukaa nao wote chini kwa pamoja kujua je ni uongo au ni ukweli. Akamwambia mamako hapa alikuja nyumbani mapema na alivyokuja alikuona ukiwa unatoroka kupitia mlango wa nyuma. Je, hayo ni ya kweli? Muone kwanza Amelia alivyoogopa hapo, au mzee kamsanukia nini? Ila akakaza bana. Anasema hapana, mi tangu nitoke asubuhi saizi ndo narudi. Kwa hiyo mamako anadanganya sio? Itakuwa anadanganya baba, kwa sababu tangu nimeondoka asubuhi saizi ndo mnaona narudi. Akaruka kabisa hajarudi nyumbani. Joy naye anasema Amelia, ongea ukweli, ongea ukweli wote ule. Wewe si ulirudi hapa na mwanaume mundani mkao mna kiss? Bi mkubwa akadakia imetosha bana, wewe ndio ulikuja na mwanaume kwenye nyumba yangu, na ukiendelea kumuongelea mwanangu uongo nitakubandika mkofi huo ambao utaharibu kabisa hiyo sura yako, mjinga wewe. Mzee akawaambia ninawaacha kwa hili, huku nikiwa nafuatilia kwa kina zaidi yupi muhusika, na kama nikija kumjua muhusika na waahidi nitamtoa ngozi akiwa hai. Mzee akaondoka, mama naye akamfuata nyuma. Joy akamuuliza binamu, mbona unadanganya? Si uongee ukweli? Kwani kama ungesema ukweli hapo wangekuua? Angalia sasa mimi ndo nalaumiwa. Akampushi pembeni kisha akaingia zake chumbani huko. Huko chumbani kwa wazee sasa, na kwenyewe kumewaka moto. Mama anamuuliza kwa hiyo unataka kupotezea hii kesi kirahisi kama hivyo? Mzee akamuuliza ina maana ukunisikia nilosema? Nimesema nitafuatilia hili swala taratibu na mhusika nitamjua tu. Mama akamuuliza tena, kwa hiyo mimi mwenda wazimu sio? Hutaki kuamini nilichokiona sio? Amelia alikuwa shule kumbuka. Huyu msichana ndo tatizo. Mzee akamkumbusha kuna mlango wa jikoni, lolote huenda likawa limetokea. Kwa nini mizani ilale upande mmoja? Mama akamwambia Amelia ni mtoto wako uliyemlea toka kadogo mpaka sasa hivi. Kwa nini usimwamini? Unakuja kukaamini katoto ambako hata ukajui. Lakini kuna kitu mzee ambacho alikisema kwamba Joy jana tu ndo kaingia kwenye hii nyumba. Saa ngapi katoka kwenda kutafuta wanaume huko nje? Hili jambo nalo aliingia akilini kabisa. Mama akamuuliza aliingia akilini kivipi? Umesahau mamake ni nani? Mzee akamwambia kamwe usije ukamuingiza dadangu katika Bila ugomvi wetu. Akajibu ni mtoto wake, lakini ni damu moja wote na ni dada yangu ukumbuke. Kwa hiyo hata yeye anaye damu yangu na damu yangu hiyo hiyo ipo kwa Amelia pia. Mama hakuishia pale, akamfuata Joy huku chumbani akiwa na Amelia, akamtukana sana Joy pale. Joy naye aliumia sana maskini, kwa sababu anajua kabisa husiki kwa lolote lile, hizi tabia yeye hana. Ikifika ni muda wa kuongea na mama yake, anajilazimisha kutabasamu ili mama alipo huko asije akawa na wasiwasi sana juu yake, wala asiogope sana kuwa anateseka huko mjini. Ila ukweli ni kwamba hapa kumekuwa zaidi ya mateso kwake, ila hana budi kuvumilia maskini na kusubiri kuanza shule. Anajua akipata elimu tu basi kashapata vyote. Leo mzee aliwaweka tena chini na akaongea nao wote, akawa anawapa kama onyo hapo. Bado anaendelea kufuatilia aliyemleta mwanaume humu ndani, kama akija kujua basi atamuumiza vibaya sana yani. Akawauliza na umri wao pale, Amelia miaka 16, Joy miaka 14, hakuna hata mmoja aliyefikia umri wa miaka 18. Akawapa na kama somo pia, bado wao ni wadogo kuanza imambo. Vitu vyote viuaga vina wakati wake. Kama wakijitia wana haraka sana, basi watajikuta wanaishia pabaya na ndoto zao kuvurugika kabisa. Kwa hiyo ni bora watie bidii kwenye masomo yao. Amelia akadakia kama ninavyofanya tu. Kama ungekuwa unatia bidii kwenye masomo yako, mbona ulifeli mtihani uliopita? Lakini baba, ilikuwa unataka kusema ilikuwa bahati mbaya, si ndio? Ni bora matokeo ya huko tusheni yakawa mazuri, la sivyo muhula ujao pia utorudi shuleni, utaendelea kukaa huko huko tusheni. Akamtaka Amelia aondoke, ana maongezi private na Joy. Kweli akatoka, akabaki na mtoto wa Bushi hapa. Akamwambia alimleta huku mjini kuja kusoma, anasubiri mpaka mwaka mpya wa masomo ndipo ampeleke akaendelee na masomo. Kwa sasa hivi atakuwa anakwenda tusheni ambayo Amelia anakwenda ili aendelee kujiweka vizuri zaidi. Kakafurahi sana maskini, ndoto zake sasa zitaenda kuwa kweli. Leo tunamuona yule mshikaji Oliver kaja kwa kina Amelia, akawa anamsubiri mzee nje hapo, tena anamsubiri kwa kusudi kabisa. Kabeba kama kimfuko vile kina nguo ndani, na akasema huu ni mzigo wa Joy. Baada ya hapo yeye akakimbia kuondoka. Mzee akaingia ndani anamuita Joy kwa hasira, so poa yani. Yupo wapi huyo msichana? Joy naye akaja mbio mbio kusikilizia wito, akamuuliza hichi nini? Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni wewe. Mmeenda mmemalizana, umeacha hadi nguo zako huko, si ndio? Akasema mimi sijui, mara kofi. Hivi ndivyo unavyotaka kuharibu maisha yako, si ndio? Unataka kupita njia alopita mamako eti eh? Njia ambayo mamako anaijutia hadi leo. Joy bado anakaa na maskini ajui lolote lile. Mzee akasema kama ukija kuendelea kuongea basi nitakurudisha, usitaki kabisa niongee neno mbele yako. Sasa nenda nje kapige magoti kwenye jua, nyanyua mikono juu mpaka nitakapokuruhusu kuingia ndani. Kwa huku nje Amelia naye anakuja, anakumbuka usiku uliopita yeye ndo alichukua nguo za Joy na akaziweka kwenye begi lake akiwa amelala bado. Na asubuhi ilipofika, kabla ya kufika tusheni, akampa Oliver ili kutengeneza tukio kwamba Oliver ni mtu wa Joy na ndo huwa wanatoka pamoja. Kwa hili kosa anaamini kabisa Joy atafukuzwa hapo nyumbani, kisha wao wataendelea na burudani zao. Hapa kamfikia anasema naona wazo langu limefanya kazi vizuri sana. Akamuuliza kwa hiyo kumbe ilikuwa ni wewe? Wewe ndio uliyetoa nguo yangu eh? Kwa nini lakini unanifanyia vibaya kama hivi? Nimekukosea nini mimi? Akamkumbusha nilikuahidi nitakurudisha kijijini kwenu ulikotoka. Alafu akaingia ndani anaita baba. Kwanza akamsalimia mzee pale, anajitia juu chochote kinachoendelea hapo. Akauliza mbona Joy yupo nje? Kafanya nini? Mzee kwanza akaomba samahani kwa kumhisi binti yake ni mkosaji. Mzee akasema Joy ndiye aliyemleta mwanaume humu ndani. Amelia hapo hapo akapigilia swali, je, atakwenda kuondoka? Utamrudisha kijijini kwao? Hilo mzee kulitolea jibu bana, kama atamtimua au vipi. Siku inayofuata Amelia amekutana na Oliver, wanajipongeza sana wakijua plani yao sasa itakwenda kufanya kazi na mzee atamfukuza kabisa Joy pale nyumbani, waendelee kuburudika kitandani. Ila kumbuka kila jambo huwaga lina matokeo yake, na mficha maradhi kifo umuumbua. Twende taratibu tu. Aliporudi nyumbani ajabu akamkuta Joy tena akalala kitandani kabisa, hajafukuzwa wala nini. Akamuuliza imekuwaje? Imekuwaje hujaondoka? Kwanza unafanya nini kitandani kwangu? Naye akamjibu si nimelala au vipi? Shuka hapo upesi. Joy akamwangalia, unajua kwa muda sasa nimekuwa nakuchekea eh? Nisikilize, hapa sishuki. Naomba uniache nipumzike, nimechoka sana yani. Kakapandisha majini kakafika mpaka kwa mama yake. Imekuwaje mama? Imekuwaje bado yule msichana yupo kwenye nyumba yetu? Mama akasema hajui, ila babake ndo kamtaka endelee kuishi mundani. Kajaribu kila kitu, kamshawishi vya kutosha, wamegombana vya kutosha, lakini mzee bado hataki kabisa kumtimua Joy kwenye hii nyumba. Amelia kakavurugwa pale. Mama akamwambia mniitie na huyo Joy. Kweli kakaitikia wito pale, kakamfikia bi mkubwa. Mama akamwambia nataka anko wako atakaporudi tu leo umfuate mwenyewe na umwambie maisha ya hapa nyumbani yamekuchosha, unataka kurudi kijijini kwenu kwa mamako. Joy tena.
Akamwambia anti, sitaki kukuvunjia heshima, ila kiukweli hilo jambo siwezi kufanya. Nimekuja hapa nina ndoto, nataka kusoma mimi. Una ndoto eh? Nao wanaume unaozunguka nao kila kona. Akakataa kabisa, yana hizo tabia. Eti tabia za wanaume hajawahi hata kujaribu kufikiria, licha ya kufanya tu. Yaani ungekuwa unanijua mimi ungeniamini ninayosema. Ni binamu yangu Amelia ndo kafanya hivyo, yeye ndo kamleta mwanaume undani. We, embu ishia hapo hapo. Usije ukamtaja binti yangu katika upuuzi wako huu. Na lazima ufanye kama nilivyosema. Joy akagoma bana, hiyo hawezi kabisa kukubali. Kujitoa peke yake sehemu ambayo kashaona kabisa kuna mwanga. Alipoona amegoma kuondoka kwa hiari yake, akaanza kumpa mateso sasa. Anampa mateso kupitia kazi. Leo kamuita akamwambia kwamba anakwenda kazini. Akirudi akute nguo zake zote kwenye kabati zimefuliwa na asiache hata moja, iwe safi au chafu. Hakikisha zote zinapita kwenye maji mzee. Akasema anti, kazi ulionipa nje bado sijaimaliza. Sijali kama umemaliza au vipi, ila nguo zangu zote uzifue. Kisha akamtimua pale, ni nguo zote yani, zote zilizomo kwenye kabati. Mzee akamuuliza, unajua una nguo nyingi sana, atashindwa kuzifua. Mama akasema usi uliniambia nimfunze na sio kumfukuza. Sasa akiwa bize hawezi kupata muda wa kuleta wanaume humu ndani, kwa hiyo acha awe bize kila wakati, lakini sijawahi kuona unampa kazi Amelia. Mama akajibu, Amelia sio malaya kama huyu. Yo, laiti kama angelijua jamani. Mimi sijui siku anajua sura yake ataificha wapi jamani. Baada ya muda Joy akiwa anafua nguo za anti, akaja Amelia naye kaleta nguo zake. Eti hakikisha umezifua zote zimeng'aa. Akamuuliza kivipi? Inamaanisha nini? Wewe umekatwa mikono eti nguo zako huwezi kufua? Naye akamuuliza hivi unajua mimi ni nani humu ndani? Akamjibu mimi sijali wewe ni nani. Sijali kabisa wewe ni nani humu ndani. Hizi nguo utafua peke yako. Huwezi acha hapo, utakuja uzikute hapo hapa tu. Na ninaziacha kabisa kwenye jua. Jitu zima vivu kama nini. Amelia alijua akija kwa Joy kirahisi tu ataweza kumfanyia dharau. Naye amekaza bana, kama mbaya achewe mbaya tu. Ala. Amelia akiwa ndani anaongea na Oliver, nimekumisi nyingi na nini, mdoo anaongea wasimu, hawapati tena uhuru wa kuletana nyumbani. Lakini anatamani sana mlete nyumbani, kashaimisi tayari eti. Mtu anayewanyima uhuru ni Joy. Mara Joy mwenyewe akaingia pale na akakaa kwenye kitanda. Akamwambia toka hapa. Joy akasema yani nimechoka na sitaki kabisa ugomvi na wewe, kwa hiyo naomba uniache. Akamsukumia pembeni kule. Hey, akamuuliza unanipushi mimi? Kwa hiyo ninavyokaa kimya unaniona mimi mjinga eh? Unaniona mimi zuzu sio? Naomba uniheshimu kama vile ninavyokuheshimu tu, kwa sababu wakati mwingine sitavumilia hizi dharau. Nitakufumua utoamini. Umesemaje? Utanipiga? Utampiga nani eti? Ni bora ukae mbali na mimi, maana nikianza kuchukua hatua utajutia sana, nitakuumiza pabaya. Alafu akakaa pale akamwambia kama unaye jeuri, wewe ni push tena. Ni push kama ulivyofanya wakati uliopita tu, ni kuonyesha makavu na mabichi ni yapi. Kamevumilia kwa muda eti, sasa unataka kumpanda kichwani. Leo tena Amelia akiwa amekaa kwenye kochi anaangalia movie za Mswahili kwa raha zake, akamuita Joy, naye akaitikia wito kweli, akijua kuna la maana. Nataka uniletee maji. Hey, kwa hiyo wewe umejikalia hapo umeniita kote huko unataka maji si ndio? Ukuweza kuyafuata peke yako? Hebu wewe nyamaza bana. Ujue nimekuzidi umri miaka 2. Kwa hiyo lazima ufanye ninavyoagiza. Au we, haiwezekani. Nasema haiwezekani kabisa. Huwezi kunituma mimi nini cha kufanya. Mimi sio dada wako wa kazi mundani ukumbuke. Amelia akasimama akamwambia hebu angalia, kwenye hii nyumba ni wewe tu wa tofauti. Mamako ni malaya pia. Akamuuliza umemhitaji mamangu? Acha mnyonge pale. Anamnyonga huko anampiga kipigo cha mbwa mwizi. Unapata wapi ujasiri wa kumuita mamake kama hivyo? Alimpiga sana pale, kamemzoea vibaya ujue, leo kamgusa kubaya zaidi. Mara mama naye akaingia na kuta binti yake kashikiwa chini anakula kipigo huyo. Joy naye akaunga kubwa chumbani. Ila huyo naye mdomo umemzidi ujue. Umtukanie mtu mamake kweli alafu mnalingana, si unatafuta kufa. Kwa lile kosa mama akamfungashia mabegi yake akamtupia nje huko. Mzee naye akafika akashangaa nini kimetokea. Ikabidi sasa aulize ajue, maana elewe amekuta tu wangu wangu hapo mtu anatimuliwa. Mama akamwambia mwangalie binti yangu, nimemkuta anataka kumuua huko ndani. Joy akajibu lakini kanitukania mamangu, kamuita eti mamake malaya. Funga mdomo, kwani kaongea uongo hapo? Sikaongea ukweli wote. Ho. Amelia naye akajikana eti kwamba hajawahi kabisa kuongea wa upuuzi na hawezi kumtukania mamake. Joy anadanganya hapo. Kisha mtu na mamake wakazama ndani. Mzee akamuuliza kwa nini sasa ukusubiri nifike ndipo uje kunishtakia? Hivi ankwata ingekuwa wewe kweli mtu ajitunishe kabisa mbele yako na mtukane mamako ungekubali? Ungesubiri kuja kushtaki kwa mtu? Mzee akamwambia okota mabegi hayo, kisha akamrudisha tena ndani. Mama baada ya kuona John hataki kabisa kumtoa huyo mtoto kwenye hii nyumba, akampigia mamake na Joy simu na akamtukana sana pale. Tukana matusi yote ambayo anahisi kabisa yatamuumiza bi mkubwa, na akamwambia ataifanya maisha ya binti yake kama jehanamu huko nyumbani kama tu asipokuja kumchukua. Mzee naye akafika pale akachukua ile simu, afu akamnyokea huku huku mkewe. Akamwambia umewezaje? Umewezaje kumtukana dadangu? Unajua jamaa akampa huyu mwanamke wake uhuru sana. Mama naye akajivimbisha kabisa kwa mume wake.
Da, huu uhuru sasa umezidi. Kweli kwa mume wako unajitunisha mbavu kama hivyo? Mzee leo alikuwa akajipanga kabisa kumpiga mkewe. Mara akaingia Joy pale, kanapiga kelele anasema binamu. Binamu kule kaanguka ongee lolote lile. Mama akampiga kikumbo akawai huko chumbani. Wazee kweli wakaenda hospitali, akabaki Joy nyumbani kusubiri hapo kuja kusikia nini kimetokea huko. Wanakuja kurudi baadaye wote wamepoa, wapole kishenzi. Sio baba, sio mama, sio Amelia. Na Amelia eti anaomba samani ya kujua imekuwaje mpaka imezama. Eti ya kujua imekuwaje. Walivyokuwa wanajirusha bila kinga walitarajia nini hapo? Mama akamwambia niambie baba huyo mtoto ni nani? Kakashuka magoti bado kanaomba muda huo. Na hapo ndipo ikajulikana ukweli na familia nzima kuwa yule mwanaume aliyekuwa anakuja humu ndani alikuwa ni mtu wa Amelia. Bi mkubwa akamkokota mpeleke kwa bwana wake huko aliyemtia mimba. Anamuuliza tu njia nzima ilikuwaje mpaka kaipachika, lakini hawakufika mbali. Amelia hajui hata kwa kina Oliver ni wapi. Mama akamuuliza kweli umekubali kuitoa kwa mwanaume ambaye hujui hata anaishi wapi? Nilikosea wapi katika malezi yako wewe? Hivi huyo mama anauliza alikosea wapi kweli? Muda mwingine maneno ya midomo yetu machafu uwaga yanaturudi sisi wenyewe. Baadaye mzee alimrudisha Amelia nyumbani, maana mama alikuwa kashamtupia nje na geti akafunga kabisa. Joy akampeleka chumbani, kageuka mfariji sasa. Mzee akaanza kwanza kwa kumpooza mkewe kwamba binadamu tunajifunza kupitia makosa yetu. Yeye kapata funzo na pia binti yao kapata funzo pia kwamba vitu unavyoviona kwa nje sivyo kilivyo ndani. Ni kweli binti yetu kalikoroga na ni mjamzito kwa sasa. Sisi kama wazazi si muda wa kuanza kumlaumu sana katika kipindi hichi. Ni muda wa kusimama naye na kumfariji. Unapomlaumu na kumtupia maneno makali ya dharau, unampa machaguo makali mengi, kwenda kuitoa mimba au kujitoa uhai wake kabisa. Ni muda wa sisi wazazi kuyasahau ya nyuma na kusimama katika wakati uliopo, kumpa tumaini na kumsapoti katika ndoto zake pia, na sio kuziua kabisa. Atajifungua mtoto, atamlea na yeye ataenda kuendeleza ndoto zake huko huku akiwa na funzo kichwani. Amelia akawa pokelewi tena simu zake na Oliver, yote baada ya kumwambia ni mjamzito tu. Pia akaomba radhi kwa Joy kwa jinsi alivyokuwa anamfanyia dharau na nini, alikuwa zaidi ya mtihani kwake. Joy hanaga iyana maskini, mtoto wa watu alimsamehe kiroho safi kabisa. Akaja mama na baba pia. Mama anasema wamekubali matokeo kwamba kweli kakosea na hatomlaumu sana kwa makosa yake, ila hii iwe fundisho kwake. Katika umri huu kila mwanaume atakayekuja kwake atakuja kwa nia ya kumtafuna tu, na sio atakuja eti kwamba ana future naye. Hapana. Angalia sasa hivi baada ya kukutia mimba kapotea na kakutupa tayari. Pia mama akageuka upande wa Joy na akaomba sana msamehe kwa kila jambo au maneno mabaya aliyowahi kumtamkia. Joy kafanikiwa kuionyesha dunia kwamba usimhukumu mtu kwa kumwangalia tu au kwa kuangalia kilichopo nyuma yake. Akampa mamake Joy sifa zake. Kiukweli kafanya kazi kubwa sana katika malezi ya Joy. Ni mama bora licha ya makosa aliyowahi kuyafanya kipindi cha nyuma sana. Kamkuza mtoto mwenye maadili ile kinoma yani. Joy akasema kamsamee kila kitu. Siku nyingi waga anawapenda yeye, hanaga roho mbaya kabisa kwao. Na akaongea kabisa, mamangu aliniambia nikae mbali sana na hao watu, kwa hiyo mimi waga sinaga muda nao hata kidogo. Wakamkumbatia binti yao pale, ishara ya kumfariji tu. Baada ya muda kama mwaka hivi kupita, leo Joy na Uncle John wamekuja kumtembelea mama yake nyumbani. Mama alimpokea binti yake kwa bashasha sana, alimisi kwa kweli. Na akashangaa siku hizi binti yake anaongea Kiingereza kilichonyooka, yani kimepigwa rula. Hii ina maana kama ni shule basi alishaanzaga na mambo si mabaya kabisa. John pia akamwambia dada yake ni muda pia wa kurudi mjini, ameshatumikia adhabu yake vya kutosha huko kijijini. Haya sahau ya nyuma, waanze kuwaza yanayokuja mbele tu. Awamu hii mama hakukataa na akasema ataenda mjini, akaendelea na kazi bora ya kumlea binti yake. Yo, na hapo ndo nakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa Life with the Nwigwe's. Lakini leo kuna wazazi wangapi ambao wanawatelekeza watoto wao na kuwakana kabisa kwamba si watoto wao baada tu ya kujichanganya kwenye makosa kama haya, pengine ya kupata ujauzito. Ni kweli ni kosa na ni aibu kwa jamii, lakini je, ni sahihi kuwatelekeza na kuwasahau kabisa kama si watoto wetu? Vipi hali yao wakikuona wewe kama mzazi katika hali hiyo ya kusononeka mawazo na kuwatelekeza huko mtaani? Pia wao kuna wakati wanachukua maamuzi magumu kutokana na reaction za kwetu wenyewe. Tujifunze kusamehe nyuma kwa sababu wakati haurudi nyuma. Kusema labda utaenda kurudisha makosa yako ya nyuma, lakini pia tutumie makosa yetu kama somo pia. Ukilaumu na kujutia sana, utajikuta pia umechukua maamuzi mengine mabaya zaidi, maamuzi ambayo pengine yanaweza yakachukua kabisa uhai. E bana, mi naomba nikuache hapo kwa leo, ila kuna mengi ambayo unatamani kuchangia pia kuhusu huu mzigo wa leo. Tupia komenti yako chini hapo mtazamaji.
Kumbuka hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Usisahau kusubscribe, kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani zinazotoka Mswahili TV. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, ni Cleymswahili. Tukutane kwenye kazi nyingine.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya.